Kama kawa. Ndio hiyo. Iko wapi? Iko wapi? Wapi wapi wapi?
Hii crack yote hii.
Na tuwaambie kitu hii serikali.
Hii ni crack.
Na uzoom zoom vizuri.
Mambo ni hatari kweli.
Anko unaona inameza tu mawe. Inameza tu mawe. Sasa bado watu kama
Ni maji inaingia hapa ikiendelea kusukuna. Kuzindilia hiyo maji.
Ndio hiyo hata inaingia hapo bado.
Hizi kwa press.
Asante kwa majina, naitwa Koech pia Mheshimiwa Rama. Tuko hapa area EVEREADY, tena tuko na shida kubwa hii area hii. Juzi on Wednesday kulikuwepo shimo kubwa, crack kubwa sana, watu wa KeNHA wakakuja wakarekebisha. Unfortunately we are back to square one again. Hapa vile mnaiona ni shimo ile hatari. Area hii sasa ni risky zone. Tunaomba watu wa KeNHA na authorities wote wakuja waangalia hapa. Mheshimiwa Rama ametutuma tu advance team tukuje tuangalie position, but it is pathetic. It is so risky. Vile mnaiona hapa, hata kwa lami hapo katikati kuna pahali imecrack hapo katikati. Hebu songa hapo waione. Kuna pahali hapa imekatika vile mnaiona. Aha, hapa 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 mnaiona hapa, hii ndio lami imekatika sasa, hii ndio highway yenye ngata kusabea inatokea zikielekea town. Kiasi hapa sasa ni hatari, na vile unaiona inaendelea kusonga. Saa hii ni lane moja tu ndio inapitika ya kutoka town kwenda Ngata. Hapa ni jam, ni dharura. Oh, poleni sana. We are appealing to all the motorists. Wawe very careful waki approach EVEREADY. Either way kutoka town ama kutoka
Kidogo kidogo. KeNHA walituambia jana kwamba juzi wakitengeneza kwamba wametengeneza na wamerekebisha kabisa. Una maoni gani kuhusiana na hiyo kazi yao?
Ile kitu naambia watu wa KeNHA, they need to do a proper job. Hapa ni hatari. Kama ni kitu haijamaliza hata siku moja, ilikuwa tu jana, na unaona raia hapa wamekasirika sana. KeNHA, they need to up their game. Hatuwezi tukaishi hivi.
Wanatupaka mafuta kwa uso.
Kai. Accident bado imefanyika.
Na inapita, unaona kama inapita chini. Hii inapita chini ikirudi. Afadhali ibomoke. Afadhali ibomoke. Lakini mtu unaona mtu anataka vifaa tu hapo teremke nayo. Ukipelekea kuku.
Kama kirorera.
Kama inameza mawe. Hebu karibia karibia, si hapa inaweza sumu hapo. Nione hiyo shimo.
Okay.
Nini inafanyika hapa?
Kwa majina ni Dorcas Misheni. I'm a resident of Nakuru, this area of EVEREADY. Currently, as we are speaking, we are experiencing a great slide of the land, which has previously been happening here in Nakuru. And previously, if you can check behind us here, you can see there is a filment of some corrugations, which previously has been happening, not once, not twice. We have been airing our grievances to our area MP, to our governor, Susan Kihika, but it is now that she should take this thing seriously. The place we are starting as we talk, actually we are risking our lives because any time we might elapse.
This place was barely repaired just yesterday. What has happened right now?
Okay, as we talk, this place was repaired yesterday, which is less than 24 hours. And as we talk, there is already some cracks. Wherever we are standing, there are a lot of cracks around here.
Are those cracks at the same point where we were yesterday?
They are at the same point and extended.
KeNHA promised us that after they have done this repairment, it was going too long. What's your comment on that?
Okay, my comment on KeNHA, whatever you are doing is not is shoddy work. It is work that we cannot recommend. And as a big organization that stands for our own, we feel risk depending on you, especially on this issue that have been recurrent.
You being a resident here, what's your biggest fear?
My biggest fear is, of course, anytime, any day, we might leave this country to heaven through these errors. Yeah.
Thank you very much.
Yeah.
Fanya. One, two. Majina ni Boniface Nyakundi. Mimi nafanya kazi hapa EVEREADY. Actually, the first day hapa hivyo kulitokea shimo. In which maji ilikuwa inaingia kwa hiyo shimo ndani. Lakini venye walikuja wakatuambia maji yasiingie hapa chini. Yesterday walikuwa hapo wanaunda. Nothing they did at all. Saa hii naona barabara inachimbika. Kenya walisema wenyewe barabara iko safe. Na wakapromise wa Kenya waendelee na barabara, barabara iko safe. In which sense tunaongea saa hii kuna crack barabara kwa barabara. So hakuna kazi walifanya.
Hofu yako ni gani wewe kama mkaaji wa hapa?
Hofu yangu ni hata penye tuko saa hii hatuko sure tuko sawa. Tunaya singi. In which tunaambiwa tuko sawa, tuko sawa.
Asante.
Hiyo ni mawe ambayo wamejaza.
Wakakula pesa.
Ha? Hapo. Hapo.
Majina ni Joseph Mwirole. Mimi nafanya kazi hapa EVEREADY, na tukiangalia hii side kwenye shimo ilikuwa jana, ndio bado hiyo shimo imetokea kwa leo.
Walijaza mawe hapo.
Walijaza mawe, wakajaza mchanga, mainjinia walilala hapa hiyo siku. Vifaru zilifika hapa karibu saa 5 usiku, tulikuwa hapa tukashuhudia zimefika, wakatufukuza hadi chifu mwenyewe. Sasa tunawaambia ya kwamba hii shimo, hii tunnel imeenda hadi wapi? Wajue kitu ya kwanza, wanafaa wajue hii tunnel imeenda hadi wapi, ndio wajue kama kuna watu kwa hizi area wanaweza kufia kwa hizo tunnel.
Hizi mawe ziko.
Hizi mawe ziko walileta, lakini zinamezwa zote.
Lakini si solution hawakutusaidia.
Hiyo si solution.
Kufunika.
Hakuna haja, unajua gari mzima gari trailer ikikuja hapa inaweza sink.
Walifunika.
Obvious.
Watuletee
Si wakuja watunde hii barabara vizuri.
Watuletee mchina.
Walisema jana hii maji inaenda chini underground, haiendi, haipiti kwa barabara across.
Haipiti.
Unaona namna gani sasa hivi?
Sasa hiyo maji bado inapiga kwa hiyo tunnel yenye waliweka mchanga jana. So hii kazi walifanya ni kazi ya bure. Hii Kenya tumekuwa tunafanya kazi ya bure kwa nini? Serikali hii sasa inafaa ingiliwe hadi na serikali. Kama serikali imeshindwa na kazi yao, tumesema serikali ni one time. Waende.
Madam, hii ni nini tunaona hapa kwa barabara?
Hii tunaona ni crack ambayo imepitanisha katika hii barabara ya Eldoret Nairobi Highway yenye imepita hapa Nakuru.
Hii ni ya hii ni inatoka Soilo kuelekea Nakuru town.
Yes.
Ndio imecrack hivi.
Ndio imecrack na actually hatuoni kama inaweza kuwa repaired.
Na ilikuwa hivi jana.
Haikuwa hivi jana, it has happened today.
So hapa kuna hatari zaidi.
Kuna hatari zaidi, but we demand for a flyover. It is the main solution for our problem.
Jina naitwa John Kinuthia, mimi mkaaji wa Baruti. Hii maji ikitoka hapa inaenda kwa Lake Nakuru tayari imejaa. Kwa njia mzuri hii barabara ifungiwe hapa. Ifanyiwe diversion, kama gari itaweza kupita sipite barabara ile, ili wafunge hapa kabisa, itengenezwe na hapa ili weko hata kama ni makala but kubwa itavukisha maji wapi huko. So njia yangu ni kusema hivi, hii barabara tu ifungwe kabisa kuanzia leo, ifungwe kabisa.
Na kwa sasa barabara inakaa iko namna gani?
Kwa sasa hii barabara ni mbaya.
Iko namna gani?
Hata hii gari yangu inaweza bomoka sasa hivi tuko hapa. So ni vizuri pia tutengenezee magari kama hizi. Juu tunapitia hapa kando, pale imepitia ni basi tunapitiaga.
Je, dalili za hatari kwa hii barabara ni gani ambayo wewe unaona?
Hatari kwa hii barabara, gari kisiki ikiwa labda iko na abiria.
Kwa hii barabara unaona hatari yenye iko ni gani?
Ni kiraki yenye iko kwa saa hii ambapo gari sasa hii huwezi pitia kwa saa hii. Kiraki yenye iko imeongezeka na jana waliunda. So ni barabara tu ifungwe immediately na iwezi fanywe diversion kupitia ile barabara nyingine.
Uoga wako ni gani wewe kama mkaaji wa Baruti?
Uoga wangu kwa Baruti, maji imejaa Lake Nakuru. Na hii maji ikitoka hapa sasa imejaa, lakini hatutazuia kwenda huko. So ni wafunge tu watafute barabara nyingine ya maji.
Eveready Nakuru, majina ni Boniface Ombati na hapa ni Nakuru Eveready. Na hii barabara si mara ya kwanza, imekuwa ikifanyika hivi mara mingi, kila siku, kila mwaka. Hii barabara kuna simo ya maji pale juu, inateremka simo kubwa sana inaenda mpaka pale chini Ndaruku kwa maji. Nyumba zingine zilianguka pale. Alafu sasa hii barabara iliundwa jana usiku. Usiku ndio walikuja wakatengeneza hii barabara wakaweka mawe, na hiyo mawe sasa ndio inakaa mzito inaangusha hii barabara. Hii barabara wapomoe pale chini, waanze upya, wajue chini hii simo imefikia wapi. Ama hii barabara ikifungwa, tukiamua hivi vijana yetu wafunge hii barabara yote, hakuna mwenye anatoka Nakuru aenda Nairobi ama wapi. Utaona hao watu wameunda barabara.
Unaweza tueleza hizo mawe ambazo walimwaga jana ziko namna gani?
Hii mawe ililetwa jana usiku. Ndio hii barabara ilianza kutengenezwa usiku. Sasa hii barabara vile ililetwa na KeNHA, watu wa KeNHA ndio tulikuwa tunaona hapa, wakaweka hiyo mawe. Mawe ilikuwa inakuja tu na lori kimawe hapa. Saa hiyo mawe imeanza kusink. Kumaanisha mahali walikuwa wanaweka kuna simo ilikuwa chini. Sasa hiyo simo hii mawe imekuwa mzito, sasa imeanza kusink. Okay, sasa hii sote kati yenye ilifanywa hapa jana ndio inafanya hii maji, unaona hii maji ikitoka juu pale, hakuna mahali inaenda, inapotelea kwa hii simo hapa. Yote inaingia na inapotelea hapa, hakuna mahali inatokea na inaenda. So ni watu wakuje maengineer vizuri, waangalie barabara, wasiseme eti kuna barabara, kuna mwenye amenijibu hii barabara itakuja kutengenezwa, kwa hivyo waache, itakuja kutengenezwa mara moja, imeanza sijui wapi inaenda wapi. Tukingojea sasa watu wakufe hapa, tukingojea barabara ingine ikuja kuundwa, hatutafurahia. Na sasa saa hii tukiamua hii barabara inaweza fungwa, wakuje watengeneze kwanza kabla tungoje hiyo barabara yao kubwa wanataka.
Na hii highway iko namna gani ya kutoka Eldoret kuelekea Nakuru hapa mahali tumesimama?
Saa hii ni jamu tupu. Saa hii ni jamu tupu, watu watarara kwa barabara. Hizo cracks. Saa hii barabara rami mzima imekatika. Single way hii ya kwenda town imekatika. Ya kutoka town kwenda Eldoret ndio pato iko sawa kidogo, lakini sasa hii ya pande yote imekatika. Imebidi tupaswe tuambue gari moja sipite barabara moja iendelee kujua jam na bado inaendelea kuendelea.
Kwa saa hii inaendelea. Kwa majina anaitwa Omosh, na hii lami inaendelea kukatika, kumaanisha kuna chini kuna shimo. Ile maili yako jana ina sink. Sasa kulingana inaendelea kusink, mvua imenyesha kidogo ina sink. Sasa kulingana ina sink, inabidi engineer wakuje waangalie watafunga, waangalie gari za huko juu na za upande ingine zisimamishwe, ziangalie kulingana zinapita, inakuwa na uzito, ina sink ile maili waliweka jana maji ina sink nayo.
Na pia vile vile hawa KeNHA walituahidi jana kwamba vile wametengeneza hivyo ndio solution. Maoni yako namna gani?
Hapana, jana walikuja kutudanganya. Jana walikuja wakatudanganya, wakasema watatengeneza, Na wakasindiria mamawe, na hizo mawe zenye waliweka ndio zina sink kwenda chini, alafu lami inakatika. Sasa ile lami inakatika, hata sisi wenyewe tuko na hofu, kuna watu wa huku chini wanaishi, kuna maploti, magorofa ziko, kuna kila kitu, lakini maji pia inapotelea chini, haijulikani inaenda wapi. Ndio engineer wakuje waangalie, ndio hiyo waangalie hiyo maji chini inaenda wapi, mbona inapotelea hapa chini na inakata lami, ndio ijulikane hii maji kama venye inaweza angaliwa na hii lami itengenezwe juu hii ndio barabara ya watu kuenda na wengine kurudi. Sasa tunaomba tu engineer wakuje waangalie barabara na wasilete ile mchezo wa jana. Hiyo mchezo wa jana kukuja hapa kusindilia mamawe, hiyo mchezo tutaki. Hiyo waache kabisa, wakuje waangalie na wakuwe makini.
Kama wanakuja na mchezo tunakimbisha na mawe.
Hiyo wasiku
Itaanguka hadi huko. Hata ukigonga hivi zinaanguka.
Achukue video mzuri. Gongeni anguke.
Hiyo itaenda.
Ama tuwasaidie kubomoa. Gonga huko, gonga huko. Gonga kubwa. Gonga kabisa ndio teremke, achukue video kali. Achukue video kali.
Apate likes.
Mshahara iongezeke.
Tunataka tutengeneze barabara.
Gonga hiyo ya mtu. Achukue video kali apate rate.
Mzee, juzi ulikaa hapa tena leo unakurudia. Eh? Ulionyesha ile siku.
Na pale
Wewe mzee usipita hapo. Wewe mzee toka hapo. Wewe mzee toka na baisikeli hapo. Mzee enda nyumbani na baisikeli.
Hii ni crack mpya iko kando tu ya barabara. Hiyo shimo ndio ile. Hapa kote ni mahali ilikuwa imejazwa mawe jana na KeNHA, na kote hizi mawe zimemezwa na mchanga, zimeenda chini.
Waje mwagike kabisa hiyo kitu pale.